Mtazamaji wa Icon Online TV. Naam, ikiwa ni harakati ya kuendelea kupambana na swala zima la ajira kwa vijana, leo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel amekutana na mainjinia wa mkoa wa Mwanza, yani wahandisi walioko katika mkoa wa Mwanza na kuweza kuzitazama fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuwapatia ajira katika miradi ya serikali ambayo imekuwa ni nafasi kubwa sana kutoa ajira hususan kwa wazawa, na kisha akawataka kuwa waadilifu pindi tu wapatiwapo nafasi hizo.
Kwa hiyo kikao hiki nilikiita, inawezekana Mungu alikusudia niwaite, alafu hapo hapo tukatangaziwa neema. Mimi sikujua ile neema iliyotangazwa ya miradi mikubwa ya kimkakati nchi nzima, lakini tulianza kikao cha kukutana na ninyi. Kwa hiyo kuna timu itakuja itawapa orientation, mtafundishwa vizuri kujua miradi iliyoko hapa. Baadaye kuna timu zitakuja zitawafundisha uzalendo, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu. Unapokuwa mhandisi, unapokuwa mtaalamu, tunakulaga viapo, lakini unapopewa kazi kuwa mwaminifu, linda mpaka mfuko wa mwisho wa simenti utumike vizuri. Toa ripoti kwa kazi yako, ripoti ya kila siku ya kazi, maendeleo ya mradi, toa ripoti ili fedha yako unayopata itapata fedha yako halali, itakujengea heshima. Kwa nini kuiba? Tunataka tujenge timu kubwa ya vijana, akina baba, akina mama waaminifu watakaosimamia miradi na kuleta matokeo. Kwa nini? Na maana hivi kazi ya ujenzi inaweza kaanza wakati wote kuanzia wakati huu.
Jamani, ofa hiyo, makofi kwa wingi.
Ndani ya wiki moja kazi zitatokea, na wakuzijenga ni ninyi wataalamu mmesoma. Serikali imewekeza ujenzi tu wa vyuo vikuu ni mabilioni, ada serikali imeweka mkono, tumesomeshwa, alafu tumekuja huku chini kwenye mkoa. Kwa hiyo serikali bado iko pamoja na ninyi. Labda kwa lugha nyingine ninayosema, serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitataka mhandisi hata mtaalamu mmoja asiweze kutumika kwenye nchi yake. Kwa mimi ndio maana nikachukua fursa niwatafute wahandisi wote katika mkoa wa Mwanza, niwaeleze fursa zote zilizopo ni zenu. Kisha wanatafuta mafundi. Uongo? Ndio, huyu amesema ukweli. Wiki iliyopita kuna mradi mmoja umechelewa zaidi ya mwezi, kisha hamna vikundi. Na watu mko hapa mnasema hamna kazi. Kama kuna mmoja umechelewa chelewa, hiki kikundi cha kina mama hapo wapi, wahandisi wa kike hapo, moja moja waite waende wakapambane kwa fursa kaunti, mradi unyanyuke. Naam. Ndio waje hapo wapewe kazi. Hata kama ni kisiwa, nenda kule muwe na dawa ya mbu. Tuna visiwa vingi, mbu msipate malaria, kazi ya injinia uwe salama. Ukiingia kule akisha mahitaji yako muhimu yanapatikana pale, ulinzi utapatikana kwenye kijiji wa kulinda mali na mradi, mweke mradi. Injinia sio mtu soft. INJINIA ni mtu mgumu, mtu mbishi kwenye jambo analolisimamia. Sio mtu anadekadeka, sio sifa ya injinia. Mtu anayekwenda kazi kwa mahesabu na kwa mpango. Akifika mahitaji yake yote yakiwepo, kazi inakimbia. Ni injinia.
Nikiwa kama mhandisi kijana mwanamama, hii ni fursa pia imekuja mikononi mwetu. Pia nilikotoka kuna vijana wenzangu, ni jambo ambalo ni la heri. Naweza nikaenda pia kuwapelekea na vijana wenzangu, tukiachilia mbali wenye professional hiyo ya ufugaji wa samaki, vile vile hata ambao hawana lakini wanaweza kufanya hichi kitu. Ni vizuri kujifunza kuungana nao ili kuweza kufanikisha hili jambo.
Kwa majina yangu naitwa Mhandisi Davis Peter. Kipekee nitumie fursa hii kuweza kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kuweza kutupa mwaliko huu kuweza kuhudhuria kwenye kikao maalum kama hiki ambacho kilikuwa kina ajenda kubwa tatu. Ajenda ya kwanza ni kuweza kututaarifu vijana wote wa fani mbalimbali, fani mchanganyiko, fani za ujenzi pamoja na fani ambazo pia mbali za uhandisi kuweza kututangazia kujiunga katika mfumo wa vikundi kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye uvuvi wa njia ya vizimba. Hii ni fursa kubwa na tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Engineer Robert Gabriel kwa kuweza pia kuandaa msingi mzuri. Kabla ya kutuita tayari ameshafanya jitihada kwenye kila halmashauri, wameweza kupewa matangazo kwa vijana kuweza kujiunga katika vikundi, na tayari sisi ni wa vijana ambao ni miongoni mwa vijana ambao tayari tulipokea taarifa hiyo mapema kupitia kwenye vyombo vya habari na tukajiunga katika mfumo wa vikundi, na naamini pia kama alivyoelekeza kwamba kwa zile kazi ambazo zitakuwa zimekaa vizuri zitaweza kutambulishwa rasmi na kuweza kutumika kwa Watanzania wote. Lakini pili, jambo la tatu ambalo tuliweza kushirikishwa katika tukio hili ni kuweza kutangaziwa vijana kujitokeza kwa wingi kwenye miradi ya ujenzi inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunajua kabla ya Mheshimiwa Rais kuweza kutangaza katika mkutano aliokuwa nao wa ujenzi wa vituo vya afya pamoja na madarasa, tayari kuna kazi ambazo zimeshatangazwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Na sisi kama vijana mwanzoni tunashukuru, kabla ya kuweza kushiriki katika mkutano huu tulikuwa tumeshaanza kujiongeza mapema. Mimi ni mmoja wapo kati ya vijana ambao tulianza kujiajiri kwa kuweza kufanya kazi za local fundis kama local fundis kwa kutumia force account. Na nashukuru pia kwa support kubwa ambayo tuliweza kuipata kwa viongozi wetu wa chama na mkoa, viongozi wetu wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza. Tuliweza kusaidiwa, nilianza kama binafsi lakini baadaye nikaungana na vijana wenzangu na baadaye pia tukasajili kikundi cha vijana wa fani ya ujenzi. Serikali ikaweza kutusaidia kupitia viongozi wa chama, kwa maana mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa walitusupport na kutusemea pamoja na chama, tukaweza kunufaika kuweza kupata kazi kama subcontractors, kwa maana mafundi pale kupitia kikundi chetu kwenye mradi wa ujenzi wa stendi ya Nyegezi ambao mpaka sasa ndio tupo kwenye hatua ya mwisho kwenye mkataba ambao tuliingia nao, tunaelekea kumaliza. Lakini pia nimepata fursa nyingine hapa kupitia kikao hiki. Mkuu wa mkoa ametangaza kwamba kuna ujenzi wa madarasa kwenye kila wilaya, kwenye kila kata utaenda kufanyika pamoja na vituo vya afya. Mhandisi wa mkoa ameshatoa maelekezo kwamba tuweze kuziomba kazi hizo, na kuna kazi zingine kwa jinsia ya kike ambao walikuwa wako nyuma wamepewa maelekezo kwamba wao watakuwa ni watu wa kwanza kupewa kazi hizo. Kwa hiyo mkutano huu au kikao hichi kimekuwa na matokeo makubwa sana kwetu kupitia hizi ajenda tatu.
Jina naitwa Maria Mid, ni food manager supply kutoka Dama Strong Company ambayo inadili na mambo ya construction, food supply, general supplies na mengineyo ikiwemo labor base, ambao pia hata mkuu wa mkoa ameliongelea hili swala. Mimi sio mhandisi, lakini kutokana na maono ya mkuu wa mkoa tumealikwa hapa kwa ajili pia tusikilize, tupate fursa mbalimbali, na kutokana na kazi inayofanya ya upishi wa chakula ni fursa mojawapo, kwa sababu kwenye ujenzi pia kunahitajika na mambo ya chakula, mafundi watahitaji kula. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo sisi vijana tunajivunia kuwa na mkuu wa mkoa wetu hapa Mwanza.